Kwa jina naitwa Hassan Haji Silima, ni rais wa shirikisho la mpira miguu kwa watu wenye ulemavu wa viungo amputee Zanzibar.
Okay, hiki ni kitu ambacho ni kwa mara ya kwanza kabisa kinaonekana. Sidhani kama haya mashindano yamekuwa yanafanyika mara kwa mara. Unaiambia nini serikali kuhusiana na hili jambo? Unawashauri nini?
Mimi nawashauri serikali watu angalie kwa jicho la huruma ili itakapofika siku ya watu wenye ulemavu duniani basi angalau kuwe na shamra shamra za michezo, watu andalie bajeti ili tuweze na sisi kufurahika kama watu wengine. Wasiekeze tu kwenye labda kwenye vilabu vya Simba na Yanga, watu pia jicho huku, kuna vipaji vizuri sana hapa katika hii michezo ya watu wenye ulemavu. Lakini kipekee mimi nisema kwamba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye alijipiga kifua akasema naipeleka timu ya Zanzibar katika mashindano haya ya shamra shamra kutimia siku za watu wenye ulemavu duniani Disemba 3.
Serikali inashauri kwamba iangalie sana watu kama hawa kwenye maslahi, kuwapa maposho, kuwapa vifaa, kwa sababu bado mpira ni tuko katika grade ya chini. Kwa hivyo tunataka msaada wa hali ya juu ili kuwa convince wachezaji, watu waone, wapate na wale wengine ambao hawajafika waje wawe na hamu. Kwa hivyo serikali ikiingiza mkono wake pale, kwa mfano kama ataona hawa vijana kutoka Zanzibar ndio wamecheza, kama hapa tumecheza sisi peke yetu. Sisi peke yetu tumekuja ndio tumecheza ili kufanikisha hili swala, kwa sababu ambao tulipangiwa nao kutoka Nairobi ndio hawakuja. Bahati nzuri tuna mchezaji mmoja hapa kutoka hapa na hapa Arusha, naye tulikuwa naye ndio tumecheza naye. Kwa hivyo serikali iangalie sana ili swala la kuhusu walemavu, kwa hasa kwenye michezo yote, sio mpira huu tu, kwenye michezo yote ambayo walemavu wanashiriki. Iwape changamoto, iwape motisha, nao wajisikie kama wanavyothaminiwa mpira wa miguu, football waliokuwa wazima au sijui netball au riadha, na hao nao waonekane. Wafadhili waje wawasaidie. Nilo.
Kila laheri sana katika kazi yako ngumu hii, lakini pia tukumbushe majina yako.
Kwa jina mimi naitwa Makame Haji Mpoma, natokea Zanzibar.
Asante sana.
Asante.